Utake usitake, lazima uchukue mkoba. Shubasti.
Lakini kusema kweli hawafaidi. Wewe mjomba huo uache ukakae kwenye kiringi, tangekuwa mimi singekubali. Wangu la kama mchumba.
Asante, nishakaribia.
Nakusikiliza shida yako.
Mbona una hofu sana?
Hapana. Nakusikiliza. Karibu.
Kwa jinsi ambavyo unavyonifikiria ni tofauti na mimi nilivyo. Samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa nahitaji uende ukaniitie dokta.
Dokta?
Ndiyo. Nahitaji ukaniitie Dokta Maliyatabu.
Basi sawa, subiri, alikuwa na mgonjwa mmoja nikakuangalizia.
Mimi ndo nina umuhimu naye mkubwa zaidi kuliko hata huyo mgonjwa anayenitibia.
Sawa.
Tafadhali, wahi nenda kaniitie. Wewe kwenu hakuna wakubwa? Hebu nipishe hapo. Ala.
Kuna mgeni yupo hapo ana shida ya kuonana na wewe ila simuelewi.
Kama amefika na ni mgeni wangu anataka kuniona, mwambie aingie kuja kwenye.
Dokta, mgeni mwenyewe umemwona? Yaani mimi nakushauri tu ni bora sio mwenyewe ungetoka kwenda kuonana naye.
Kuna kazi hapa ya muhimu, ripoti muhimu nitakuwa niikamilishe na ni submit. Kwa hiyo mwambie aje anione, usio na wasiwasi.
Kweli dokta, nimwambie
aje kuniona, fanya haraka.
Haya, sawa. Sikiliza, ofisi hapa, ukipita hapa, chumba cha kwanza, cha pili, mkono wa kushoto, kile cha mwisho.
Asante. Karibu mami. Karibu chakula.
Nashukuru.
Nimekupa maji umekataa, lakini pia nakupa chakula nacho unakataa. Unahisi kuwa nimetia sumu?
Nisikilize bwana, umefanikiwa kufika kuja kumwona daktari ili uweze kupata vipimo na matibabu ya afya yako. Karibu nikusikilize, una matatizo gani, una changamoto gani?
Kwani nimekwambia mimi mgonjwa? Mimi sio mgonjwa, bali wewe ndo mgonjwa. Wewe ndo mgonjwa. Unajua uwepo wako hapa duniani ni zawadi kwa watu wengine, lakini usiwafanye baadhi ya watu kwenda katika njia ya maovu. Namaanisha kwamba usiwafanyie maovu. Maliyatabu, na kuona umekaa ofisini na relax, una wasiwasi yoyote? Umesahau kabisa kwamba umepatiwa siku 3.
Kwani wewe ni nani? Haya umeyajuaje? Na hapa umepajuaje? Mbona sikuelewi elewi?
Ah, utanielewa tu. Mezali nipo hapa, utanielewa. Na usiponielewa leo, basi utanielewa siku nyingine. Dr. Maliyatabu, tatizo lako wewe unaamini ya kuwa asili na mizimu ya mababu zako ni uchawi, lakini unaamini tiba za wazungu kutoka nje ndio zenye maadili na tiba bora ambazo sahihi katika hii dunia, si ndio? Maliyatabu, kuwa makini sana. Hizo dharau zako zikizidi, utakuja kudondokea pabaya. Halo? Eh. Ah, sawa nakuja. Sina muda wa kukaa hapa. Bila shaka nilokuambia umeyazingatia kwenye akili yako. Hivyo basi inapaswa uyafanyie kazi.
Wewe ni mgonjwa, baki hapa nikutibie upate nafuu.
Ah, mimi sio mgonjwa. Ni mgonjwa? Mavazi ndio yanakujulisha kwamba mimi ni mgonjwa. Hili ni vazi. Zingatia hayo niliyokuambia na si kuniambia mimi mgonjwa. Nina akili timamu. Na hii simu niliyopokea hapa ni ya kazini. Wacha niwahi kwenye majalala. Wewe. Nikuachie chakula? Hapana. Maji. Nakutakia muda mwema.
Kumekucha. Kweli ndio hospitali ya Dr. Maliyatabu. Kila siku kienda Jumatatu umerudi wapya, Jumanne wapya. Haya, nilikuwa na shida na huyo dokta. Yupo?
Dada, hiyo hospitali ya kisasa. Dokta yupo, nenda chumba.
Napajua dada, samahani.
Alafu sio mjikute umekaa kwenye kiti kama hivyo ukajikuta umemaliza dada. Kuwa na adabu. So nenda nenda.
Na angekuwa mzuri Sabina.
Sasa hizi dokta.
Salama na kwako binti.
Salama mzee wangu. Samahani mzee wangu. Leo nimekuja kwenye ofisi yako, sina shari wala sitaki ugomvi na mtu. Kama ni kule nimekuja kistaarabu. Mzee wangu nina shida. Mimi mzee wangu nimekuja hapa. Sitaki kusikia lolote wala ushauri wowote. Nilichokuja hapa ninachokihitaji ni kutoa ujauzito huu. Sitaki lolote. Hii ujauzito nahitaji utoke mzee wangu.
Binti, mbona wewe unanishangaza? Wenzio wanahangaika kutafuta watoto, kutafuta ujauzito. Wewe unataka kuutoa ujauzito?
Lakini mzee wangu ni wao na mimi ni mimi na wao ni wao. Mimi huu ujauzito nahitaji kutoa kwa sababu mambo yangu mengi yanastopika. Mzee wangu maisha mjini hapa. Sasa hivi hii ndio kabisa niseme ukweli.
Aha. Sawa, una muda gani?
Yeah.
Una miezi mingapi?
Ni takribani miezi 4.
Kama ni miezi miwili inaweza kufanya. Sema kuna gharama.
Okay. Hamna shida, kwa hela yote mimi gharama zozote naweza nazimudu mzee wangu.
Kwa hilo na tuweze kulifanya katika viwango vikubwa na vya kisasa kabisa, atafuta 150,000.
Aha.
Tuweze kufanya kazi yako, kila kitu kikae kwenye nafasi yake.
Hakuna shida. Basi mimi naomba unipe masaa 4 tu. Hiyo pesa nakuletea.
Basi hakuna shida.
Tumalize.
Karibu.
Sawa, nashukuru.
Karibu. Ah, wewe. Dasaida.
Salama.
Karibu. Nikusaidie?
Bila shaka wewe ni mkewe Maliyatabu.
Ndo mimi.
Na haya ndiyo makazi yenu mapya.
Eh, ndiyo.
Sawa.
Una shida gani naye?
Maliyatabu nimemkuta.
Hapana, hayupo. Na wewe ni nani?
Mimi ni rafiki yake wa muda mrefu sana.
Rafiki yake? Hana rafiki kama wewe.
Mbona unanishangaa jinsi nilivyo?
Mimi marafiki zake nawafahamu lakini sio wewe kabisa. Ha?
Mimi ni rafiki yake wa muda mrefu. Kabla ya kukuoa wewe, mimi alishakuwa rafiki yake. Hivyo tafadhali, kama yupo naomba nipishe nikaonane naye.
Hayupo, lakini nahitaji unipe maelezo zaidi kwa ajili ya kusema kwamba tumehamia makazi mapya, ni kwamba ni mtu unayemfahamu. Karibu, pita. Karibu. Karibu ndani.
Ni kweli nyumba nzuri sana, na hiki ndicho kinachomtia ujeuri.
Karibu ndani tukazungumza. Karibu.
Asante.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Karibu ukae. Naye endelea. Karibu.
Kuna tatizo?
Hapana, hamna tatizo.
Usiwe na wasiwasi. Na kuona ni mtu mwenye hofu kubwa sana. Unaniogopa? Natisha?
Kwani we ni nani?
Usihofu. Mimi ni rafiki mwema. Pia ni rafiki wa mume wako. Utanifahamu siku zijazo,
Na kwa nini siwe leo?
kwa sababu leo nilikuja kuleta ujumbe tu wa mume wako na kuondoka, si vinginevyo. Unakumbuka mume wako amepatiwa siku 3,
Ndio nakumbuka.
na katika siku 3 hizo moja kashaimaliza, hivyo zimebaki 2, na muda haumsubiri yeye. Huo mzanzaa wake anaoleta utakuja kumtokea puani.
Sasa we ni nani? Eh? We ni nani? Na umesema ni rafiki ya mume wangu, lakini mimi sikufahamu wewe. Kwanza ndo nakuona leo. Na rafiki wa mume wangu hawaji kama hivyo ulivyokuwa wewe.
Kwani unafahamu kuwa mume wako ana marafiki wangapi?
Hapana, kwa hilo
Unajua njia anazopita mume wako?
hapana, sijui.
Sasa iweje unidiskasi mimi hali ya kuwa rafiki wa mume wako hawafahamu wao? Cha kuzingatia, kumbuka ujumbe wangu na sio mimi nilivyo.
Sawa.
Unaelewa?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa, nimekuelewa. Nitamwambia.
Mimi naondoka, ila akirudi mumeo mwambie kuwa rafiki yako alikuja.
Unaitwa nani?
Nitalijua jina hapo baadaye, sina muda wa kupoteza.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Haiwezekani.
Nipe dakika 5 tu. Nakuja sasa hivi.
Chukua bodaboda hapo wakulete Harmony. Hospitali ya Harmony. Harmony. Wakulete hospitali ya Harmony. Karibu sana. Karibu.
Asante mzee. Samahani. Hasa kama tulivyoongea mzee wangu. Nimeenda, nimefanya mambo yangu, nimerudi, nimefanikiwa.
Ndio maana ya masaa 4 umeweza kufanya kitu kikubwa.
Yeah. Lakini sasa mzee wangu, kiasi changu cha pesa kidogo kimepelea. Wala usijali. Usiwe na hofu. Mimi kwangu hakija kushindikana kitu. Wewe usimuone tu nimetoka dakika 2 na 100,000 tu nimekuja. Mzigo huu hapa. Yaani hata sitaki yaani nilikuwa na linda ipo hata nisikabwe huko njiani. Mzee wangu. Ninavyotetemeka hata ila yenyewe naitoa, wewe inaniuma, lakini inanibidi tu hilo jambo nifanikishe kulitua. Hesabu kabisa mzee wangu, uchelewi kuniletea vita. Kageukiana.
Na hii nyingine iliyobaki sasa?
Hii hapo kwenye the point nzuri nilikuwa naitaka. Mimi mzee wangu, wala usiwe na shaka. Wewe fanya kazi. Hiyo kazi ukifanikiwa kuifanya, jambo la kwanza nalokuahidi, wewe ndio utakuwa mtu wa kukutunuku mzee wangu.
Sija kuelewa.
Wewe mtu mzima bwana, lakini mingi ninachokufanya nashindwa kuelewa. Yeah.
Hasa ili jambo tulifanye katika ubora na viwango vizuri kabisa.
Yes.
Leo niache tufanye maandalizi. Manake napenda kuhudumia mtu makini na mtu muhimu. Jambo tufanye kesho kwa ubora zaidi. Leo acha nifanye maandalizi. Nikie simu yako ili nikiwa tayari, hata kama ni usiku wa leo, kuita tunamaliza. Kamilisha maandalizi.
Basi sawa, hata kama ni usiku mimi niko free. Yaani muda wote piga simu niko free mzee wangu, wala usiwe na shaka.
Sawa. Basi onekana.
Si nikasema nimekupa namba ya gari mzee wangu. Yeah.
Okay. Basi hakuna shida.
Usisahau.
Usijali. Kila kitu kitakwenda sawa sawa.
Nishukuru.
Karibu.
Asante. Uwe na kazi njema.
Karibu.
Asante, habari.
Salama kwema.
Asante, mambo vipi?
Fresh, karibu sana.
Asante sana.
Shifa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi inaendelea sana, yaani kila kitu tunakipata leo kwa tofauti na zamani.
Sasa mheshimiwa, bili yako ni 230,000.
Yaani nilivyokusanya hivi basi nikajua labda milioni 900,000, 800,000, kumbe ni 230,000 tu.
Unalipa cash au kwa kadi?
Vitu vidogo hivi tunalipa kwa cash tu.
Mzee, vipi, kuna tatizo?
Hapana, ila inanishangaza kidogo.
Dr. Maliyatabu. Binadamu waga ni watu wa kujisahau sana. Kwa jinsi huu muonekano wangu unavyoonekana, unadhani kuwa sitakusaidia? Brother, anadaiwa shilingi ngapi?
230,000.
Okay. Toa pesa. Maliyatabu. Kichwani mwako una mambo mawili. Jambo la kwanza, wewe ni dokta. Ila jambo la pili, unatakiwa uwe witch doctor. Na umepatiwa siku 3. Na ushaimaliza siku moja, zimebaki 2. Usipokuwa makini utaangamia. Tayari?
Kwani wewe ni nani?
Kulifahamu jina langu si vyema zaidi. Utanijua baadaye. Kwa sasa jadili pochi lako kwanza, sio jina langu. Maliyatabu.
Mnamfahamu huyu?
Hapana.
Nakuja, nakuja.
Wow, karibu mume wangu. Aha. Nini sasa? Ninakukaribisha afu kama unanyata vile. Nini shida? Eh? Una tatizo gani? Mbona mimi nakuoa alafu nini unaogopa? Kwani shida nini? Karibu. Unaogopa nini? Eh? Umekumbwa na nini? Mama. Mbona unaogopa? Hapo unaangalia kule. Kuna nini?
Wewe ndio ulikuwa umekaa pale mkeo?
Ndio.
Oh. Kaa.
Yaani wakati naingia hapa kutoka kazini nilikuwa nimechoka kabisa, nafungua mlango tu. Yaani natupa macho pale ulipokaa, nikamwona mganga kajaa pale anamtolea macho na kunitisha. Si anakula vitu gani? Au yaani wewe ndio unanisemesha katika hadithi zile. Nikapata mshtuko mkubwa sana. Sasa wakati unanisogelea vile,
Samahani.
Jamani, nani huyu? Huyu kalala kumzidi. Kosa kuja hapa kwenu au? Nyie vipi mnakuwa mna adabu? Kitu gani kisichoongeleka? Vitu vyote sikushaongea. Si mmesema niwape muda? Si mmesema mtanijibu kesho? Ah, sipumzike. Msipumzike.
Ni sawa ba mdogo, lakini nilikuwa nakuita uende ukaoge, maji yako tayari.
Nawanukia. Kama nanuka nalala peke yangu, mmenipa tumba, bado pia mnanitetea maneno. Ah, siogi haya haya. Nendeni polisi mkashtaki. Usizoee, toka hapo kanyikie mumeo.
Naye. Mume wangu.
Hebu kaa hapa. Kaa hapa. Hivi wewe Maliyatabu, ili dharau umezitoa wapi? Mkeo anakuja kusema mimi nanuka, nyumba nzima ina harufu, niende nikaoge. Kuoga ni swala la kumlazimisha mtu mzima kama mimi. Kama ningetaka kuoga si ningesema. Usomi wako unakupeleka wapi wewe? We Maliyatabu mwenyewe babako alikuwa anakimbizana na wewe mpaka mtu mzima, kuoga ulikuwa utaki. Na kijijini kuna mto lakini ilikuwa kuoga shida. Eti njoo uoge, mwambie nikome, nitamtandika yule binti.
Haya, tuachane na mambo ya kuoga mwanangu. Unajua toka nimefika tujaongea kirafiki. Kwa hali ya kawaida, umri niliokuwa nao. Na hii nyumba imezizima sana. Kukozi. Na isitoshe umri huu kulala peke yangu na baridi baridi na mvua hizi inakuwa shida bana. Kuna binti alikuja kunifungulia geti pale. Yule ni nani yako?
Baba mdogo Mkojani yule ni dada wa kazi, msaidizi au beki tatu yani.
Aha, beki tatu. Sasa watu kama wale tunavyokuja wageni kama sisi na mnatugaia tunalala nao. Hebu kaniletee kale kabinti bana nichachue, mimi nimekaelewa.
Baba, katika hili naona unanikosea. Baba, hatuwezi kufika kwenye nafasi hii kwa level yangu, daktari, usomi na status nilionao na viwango na kanuni ambazo nimejiwekea. Kweli dada, nitoke nikamchukua dada wa kazi nikuletee, muendelee hayo mnataka kuyaendelea. Ni discipline ya wapi? Nidhamu ya wapi? Heshima ya wapi? Mimi nalibebaje hili jambo katika sura gani? Ili haliwezekani.
Unajua nyie matajiri matajiri wengi mnatembea na wadada wa kazi. Unajua hilo? Usiweke wivu. Usitafute shida nyingine kwa mkeo. Mtamwambia nimeoteshwa yule mwanamke ana mimba yako, nitakuharibia. Mimi nakwambia ukweli. Wewe mwanamke sio ndugu yako. Yule mwanamke ni mfanya kazi. Katika miongoni mwa kazi anazotakiwa kuzifanya, hata hii ni sehemu ya kazi, kwa sababu anakuja kufanya muhimu nyumbani.
Aha, sasa we bwana, kesho swala la uganga liko pale pale. Yaani utake unakuwa mganga, usitake unakuwa mganga, na usichojua hivi unavyobishabisha unaelekea kwenye ukichaa. Kichaa cha uganga utakipata. Kama naona daktari msomi anavyokula majalalani na vyeti vyake.
We ng'ombe huni joo eh.